Tena katika kipindi chetu cha Kumekucha Tanzania. Katika siku hii ya leo ni tuna taarifa tu fupi inahusiana na ni nini hasa tumekipanga kukijadili katika siku ya Jumatano kwenye Clubhouse. Mazungumzo mengi ya Watanzania tunaweza tukasema tu ya kwamba yamejikita zaidi katika muda mrefu ambao wanazungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na nchi yetu ya Tanzania ambayo ipo katika Afrika ya Mashariki hapo, kuhusiana na masuala mbalimbali ya ustawi wa jamii, hususan katika mambo ya uchumi, mambo ya siasa, michezo na kadhalika, pamoja na fani ya usanii hususan katika upande wa mziki. Katika taarifa yetu ambayo tumeandaa katika Clubhouse, ambayo mazungumzo tutakuwa tukifanya kila wiki au kila baada ya wiki mbili, ili kutoa nafasi kwa watu kadhaa katika nchi yetu ya Tanzania ambao wanapenda kuja katika American Swahili News Clubhouse kuja kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na nchi yetu ya Tanzania. American Swahili News ambayo ipo na studio zake hapa Columbia, South Carolina, pamoja na Swahili Villa Online TV ambayo ipo Washington DC. Tutashirikiana kwa pamoja katika kuleta mazungumzo haya katika Clubhouse ambayo tutakuwa tukijadili masuala mbalimbali. Ni topiki gani ambayo tutaizungumzia hii siku ya Jumatano? Ni kuhusiana na mikopo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunajaribu kuzungumza na wananchi wa Tanzania watupe majibu yao wenyewe, au kwa neno la Kiingereza wanaliita solutions. Ni nini njia mbadala kuhusiana na mikopo ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka tumepata uhuru mwaka 1961 tarehe 9 Disemba mpaka hii leo mwaka 2022 bado tunaendelea kukopa na kuchukua mikopo ya mamilioni na mamilioni ya fedha za kigeni, ambapo tunaendelea kupandikiza deni la taifa linaongezeka na hatuna njia mbadala wa kuweza kulipa mikopo hiyo au kusimamisha mikopo hiyo na kuweza kutumia njia mbadala ambayo tunaweza tukapata fedha nyingi za kuweza kuendeleza katika ujenzi wa miradi mbalimbali na uendeshaji wa shughuli za kiserikali katika Jamhuri yetu Muungano wa Tanzania. Majibu tutawaachia Watanzania ambao wataungana katika American Swahili News Clubhouse ili kuongelea ni nini hasa kinatakiwa kifanyike katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni yule yule Dr. Patrick Nigula, ninawaalikeni katika Clubhouse mjiunge nami katika siku ya Jumatano ambapo tumeweka muda wa mchana huku katika Afrika Mashariki na Kati, ambapo itakuwa ni majira ya jioni Tanzania kuanzia saa 1:30 usiku mpaka saa 2, ambapo tutakuwa tukijumuika na kuongea katika muda mfupi. Tutaanza kwa saa 1 na kukaribisha wazungumzaji maarufu sana ambao wanaweza kuungana nasi ili kuweza kutupatia njia mbadala kuhusiana na mikopo Tanzania. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Mimi ni yule yule tu mtangazaji wenu wa siku zote, Dr. Patrick Nigula wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV.